Wachokonozi.
Siku tutarudi kwenye ukuu wetu na Umoja wa Afrika kwenye hii historia yao ya The Africa We Want, wanaposema tunataka kusimamisha na kusimika utamaduni wetu, lazima wawe serious, wawe serious.
Mm. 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 Kwa nguvu zote.
Nilitarajia wakati wanasema hii ajenda ni ajenda ambayo naona haitafanikiwa kwa sababu sioni mipango,
Ah, wameandika lakini strategies, mipango, mikakati.
mipango hamna, kwa sababu sijaona initiative ya kujenga vyuo vya kufundisha mambo ya asili ya Afrika.
Okay.
Kwenye vyuo vyetu vikuu hakuna sehemu tunajifunza uasili na nguvu za Mwafrika.
Mm.
Hakuna vyuo vinafundisha hivyo.
Mm.
Lakini ukienda Marekani utakuta wanajifunza, ukienda Uingereza utakuta wanajifunza, wanajifunza African culture.
Hey, Afrika nini wanaita?
Lakini sisi hatujifunzi African culture, hatuna.
Mm. Ah,
Niambie wewe, chuoni kwako uliona?
hasa pale hicho kitu sijai kukisoma wala kukiona.
Hakuna. Umeona? Kwa hiyo ndio shida tulionayo.
Mm.
Kwa hiyo bado hatuna umoja wa Afrika na Waafrika wenyewe hawajitambui.
Mm.
Kuna jamaa wananitumia message, I say, mimi nakufuatilia, mimi ni Mkongomani. Naambia Mkongomani, what is Mkongomani?
Mm. Mm.
Mwingine anaambia mimi ni Mganda. Mganda ni nini?
Mganda ndo nini?
Mwingine anaambia mimi Mkenya. Mkenya ni nini? Hamna Mkenya, hamna Mganda.
Sema labda niko Kenya.
Sema niko, yani geographically niambie tu bwana, niko Kenya.
Niko Kenya. Mimi ni Mwafrika, niko Kenya.
Niko Kenya. Kwa sasa geographically niko Kenya.
Sio Mkenya.
Sio mimi ni Mkenya. What is Mkenya?
Ah, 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 ah.
Unaposema ni mimi ni Mkenya, manake unaanza kutubagua sisi na sisi tuseme ni Watanzania.
Eh, sasa hiyo umeshagawa.
Kwa sababu umeambiwa wewe ni Mkristo, wewe ni Muislamu. Sasa unatugawa tena. Lazima tutoke. Umoja wa Afrika huko ofisini ni awareness.
Mm. Naam, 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 naam.
Ndio ile ni kitu nilikuwa nakwambia kwamba hawa vijana wana nini, Gen Z.
Yeah.
Nilikuwa nakwambia hicho kitu kwamba Gen Z ni watoto wasiojielewa.
Mhm.
Kwa sababu kwa asili sisi sio watu wa vurugu, na watoto wanaochipukia wanatakiwa waheshimu wakubwa waliowakuta, ni kwa asili iliyopo, na wakubwa waliopo wanatakiwa kumenta watoto wanaokuja.
Mm. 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 Wanaokuwa.
Kwa hiyo kinachotokea Kenya kinatuonesha wakubwa waliopo ni stupid, hawajamenta vijana wanaokuja.
Mhm. Mhm. Hawa wanaokuja na.
Morani lazima atengeneze morani.
Mm, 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 mm.
Sio, umenipata?
Mm.
Katika jamii ya Kimasai, morani anatengeneza morani.
Yeah, Moran.
Ukiona unatengeneza Mmasai kwenye jamii ya Masai na hakuna morani, ujue morani aliyokuwepo ni stupid, anatakiwa afe, aondoke, maana amefeli kazi yake.
Mm. Apotezwe. Da.
Kwa hiyo kinachotokea Kenya Gen Z kinatuonyesha kwamba hawa wakubwa ambao ndo wameondoka kwenye umorani hawajaandaa morani wengine, na morani siku zote harayoti kwa wakubwa,
Mhm. Mm. Okay. Ni kosa kubwa kimaadili.
anaenda kusema na wakubwa wanatakiwa kusikia.
Mm. Mm. Na kutekeleza.
Kwa hiyo kinachotokea Kenya Gen Z na Tanzania, nimesikia kuna vijana nao wanataka kuandamana.
Mm.
Wale watoto wana express kwanza kosa lililofanyika na wakubwa waliotangulia, lakini wana express kwamba hatujaandaliwa sisi, hatujui misingi ya Waafrika.
Naam, naam, naam. Mm. Mm.
Maandamano sio asili ya Afrika, hatuna vitu kama hivyo, wala vurugu sio asili ya Afrika, ni ujinga ambao tumekopi.
Okay. Mm.
Na hii Gen Z nyingi kwa sababu wamelishwa kwenye movies.
Okay.
Wengine wanaweza wakasema wewe unasema kwa sababu haujui sijui nani. Mimi nimewahi kufukuzwa shule kwa sababu ya kuitisha migomo.
Mm.
Lakini kwenye mgomo ambao tulifanya shule, mimi nilikuwa kiongozi mkuu wa huo mgomo. Kuna watu walitaka kuchoma shule, lakini mimi ndo nilizuia shule isichomwe.
Huo mgomo. Mhm.
Jamaa wanajua wale walikuwa wamepanga hiyo plan.
Isicho.
Mimi ndo nilizuia.
Mm. Ulizuia bana, tulieni.
Nikawaambia no, this is Africa.
Mm.
Hatudai vitu hivyo. Ni heri sisi viongozi tukafa kuliko hii shule ikafa. Kwa sababu tunapochoma shule leo wadogo zetu watasoma wapi?
Mm. Watasoma wapi?
Watasoma wapi?
Japokuwa ulikuwa unaongoza mgomo huo.
Yes. Lakini wale wapuuzi walionifukuza hawakujua kwamba shule ilikuwa imekuwa planned kuchomwa na watu wameshaandaa mitungi kabisa ya gesi ya kuchoma shule.
Ah. Se?
Sio, umenipata? Lakini kwa sababu mimi nimekuzwa kwenye misingi naelewa Afrika, hatudai vitu kwa shari, tunadai vitu kwa majadiliano.
Mm. Mhm. Mm.
Kwa hiyo watu wanapogoma kukusikiliza, unashinikiza wakusikilize.
Mhm. Okay.
Mgomo maana yake tunashinikiza mtusikilize. Kwa hiyo ukiona hadi watu wanaandamana barabarani, ujue waliopo wamegoma kusikiliza na hawakuandaa mfumo wa kuruhusu watu kusikilizwa.
Mtusikilize, naam. Mm. Mhm. Mm.
Si umenipata? Ndio maana nawaambia vijana wa Kenya kwamba haya maandamano mnayofanya hamtapata solution.
Naam, naam. Mhm.
Ni heri muungane kuanzisha makampuni kuliko kuungana kuandamana eti Gen Z.
Mhm.
Maana wanasiasa hawa wanawageuka pale pale. Niwaulize swali.
Mm.
Wanasiasa Kenya ambao wanaunga mkono Gen Z wanaonyeshe project ambazo wamefanya wao binafsi kwa ajili ya vijana wa Kenya wanaoandamana barabarani, nje ya kuwasapoti, kuwapa pesa na vyakula waendelee kuandamana barabarani.
Automatic sidhani kama hicho kitu kipo. Mm.
Hawajawahi kufanya.
Okay.
Kwa hiyo vijana wa Kenya Gen Z wanatakiwa washtuke kwamba wako nje ya misingi ya Kiafrika na wanaowatengenezea hayo mambo wanaandamana bado wanawapiga.
Mm. Mm.
Wako nje ya misingi. Najua wengi wanatufuatilia kutoka Kenya.
Mm. Mm. Yeah.
Gen Z sio kitu cha kujivunia, ni aibu ya kuficha.
Mm.
Kwa sisi ambao tunaelewa misingi ya Afrika ni aibu.
Ndio yeah. Naam, naam.
Yaani mimi nikiona Gen Z wanaandamana barabarani naona aibu, kwa sababu ni wadogo zangu.
Mhm.
Naona aibu kwamba najipa maswali, hivi hapa Tanzania mimi binafsi nimetengeneza vijana wangapi kuwa timamu ili wasiwe kama Gen Z?
Mm. Okay.
Maana Gen Z wanaoandamana hawajui wanachokitaka.
Naam.
Hawajui wanachokitaka. Na hata wakipewa wanachokitaka hawezi kuishi nacho.
Mm.
Maana hawana maadili.
Mm.
Hata wakipewa nafasi wao wataiba tu kama wanaoiba waliokuwepo.
Mm. Mm.
Hawana maadili, maana hamna aliyewaandaa kwa maadili.
Mm. Okay, naam.
Ndio maana mimi nikiona Gen Z naona hivi watoto wangu watakuwaje wakifikisha umri wa Gen Z?
Mhm. Mm.
Wadogo zangu watakuwaje?
Naam, naam.
Na ndio maana tunafanya vitu kama hivi ili wale wadogo zetu wanaoangalia online wapate akili timamu, wasio watu wa kuendeshwa na mihemko.
Naam. Au mihemko au mapokeo fulani ambayo hawafanyi tathmini kuhusu hao mapokeo.
Afrika hatuendeshwi na mihemko. We are intellectuals. Yes. Yes. Ndio maana tulikuwa na jando na unyago.
Mm.
Jando na unyago inakufundisha na inakukaribisha kuishi duniani.
Mm.
Uishi uelewe dunia. Lakini sasa hivi hakuna, kwa sababu mzungu hana jando na unyago, akatuambia sisi tutoe.
Mhm. Hiyo kitu haifai.
Kwa sababu mzungu hajui maana ya ukeketaji, akatuambia sisi tutoe. Sio, umenipata?
Mm.
Kwa kila kitu mzungu ndiye anatuambia. Jando na unyago ondoa, tunakuletea shule.
Ah,
Here we are.
tushapotea. Haya jamani.
Wachokonozi.